Ushangaa like unapata celeb bana anasema hakuna talent. Hakuna talent huku nje. Sasa anafaa kuja street. Wacha kuenda ma estate bana.
Yeah.
Ma cool kid hawana talent.
Hello guys, welcome to Bonga na Dize Show. Manzee, leo kinena ndani ya nyumba bana. Nimetulia tuli kama maji kwenye mtungi bana. Waswahili wanasema bana, ukiwa bana wanasemanga samaki ukunjwa akiwa gali mbichi, si ndio?
Bitch.
Yeah, karibu kwa show mbichi kabisa bana. Jihisi ukiwa huru bana. Na leo ndani ya nyumba na mgeni bana. Si mwingine bana, mimi sitamtambulisha ila nitampa nafasi yeye mwenyewe bana aweze kujibonga, au sio? Welcome to the show bro. Welcome.
Asante manze. Kwa wale wanijui, I go by the name Director Reezy.
Yo, Director Reezy.
Yeah.
Yo, today in the house the guest is Director Reezy, right? Like Director Reezy actually, kuna kitu moja mjajua manzee, huyu ni director wa mine sasa bana.
Yeah.
Director mmoja anapiga kazi moja safi sana. Manzee, unaweza make sure umeenda kwa social platform zake zote Director Reezy, right?
Yeah, Director Reezy.
Yeah. Wa subscribe, wa like, wa follow TikTok, nini?
Like hapo kampuni Graphics Production.
Graphics Production.
G-Nation manze. Manze.
Yo bro, karibu kwa show bana.
Santa bro.
Karibu. Mimi nataka feel at home.
Ndio huyo mimi niko home.
Hapa bana, hapa ni kurelax.
Yeah.
Yeah, sasa hapa unajua uko kwa Bonga na Dize bro. Unajua wewe pia ni msee najua umepitia vitu mingi za life, changamoto nini nini.
True.
And that's why nikasema leo kwa show bana, ufanye nini ukam through. Unajua watu waja kuona, wengi wanakusikia tu, labda wengine wanakujua. But sasa leo ndio platform pia ningependa wale wenye bado hawajapata nafasi ya kukujua poa, at least leo wafanye nini?
Wanapata kunijua. Yeah.
Au kujue poa. Hebu tuambie Director Reezy ni nani? Tuanzie hapo bro.
Director Reezy is just a simple guy manze, anajituma.
Aha. Anajituma.
Si unajua jina huuza kwanza kabla sura.
Aha. Kweli kweli.
Unapata msee ako like, huu ni nani? Hii jina ya Graphics ni ya nani?
Yeah.
Yeah. So, ni msee sipendi kuuza sura sana.
Yeah, upendi kuuza sura sana.
But nachanga kazi ni sell.
Unasema wewe ni mtu unapiga kazi yako alafu kazi inakuuza.
Nachanga kazi ifanye msee anitafute. Napiga kazi, kazi inaniuza. So msee ananitafuta.
Yeah.
Nasema, oh, nimeona hii logo everywhere, everywhere I go naona hii logo.
Yeah.
So yeah.
Yeah, sure. Juu najua kuna wase pale nje wanakuona na wase wengi pia umework nao ma celeb nini. So they know nikisema Director Reezy, they know who I'm talking about.
Yeah.
Bro, karibu kwa show. Bana, mi pia hakuna kitu inanibamba kucheki bana saizi vile tunabonga ndio director wa mine.
Shukran.
Actually this guy is a nice person. Mi nakwambia since nianze kuwork naye manze nimeanza kuona changes. Anapiga job fiti. Umse ni mse nakwambia unaweza mtegemea kwa job yako jo. So bro, mi nasikia raha kukuwa nawe kwa show. Na hiyo ya leo pia unajua ningetaka pia at least wase pale nje wajue. Unajua hakuna kitu kama hizi.
True.
Of course watu pitia challenges ndio wafike mali wako.
Yeah. Mali wako ya.
You too najua umepitia challenges mob kwa life. Najua kuna zile hata ukikaa hivi ukikumbuka mahali umetoka unaambia God thanks. Yeah, wewe niambie challenge kubwa kabisa kwa life yako ushaipitia ni gani? Yenye hata ukikaa hivi unasema, yenyewe kama si God jo, hapo ikuwa nitoke.
Challenge kubwa nimepitia ni betrayal manze.
Mimi nataka unipe sauti bro.
Betrayal.
Betrayal.
Like hakuna msee anaamini like unaweza fanya hii kitu.
Kweli.
Like uko peke yako. Na unaambia msee manze nisaidie nichange hata ni buy machine. Sina uwezo hiyo time. Like hauwezi afford machine. Hadi ukiambia msee vision yako anaona yenyewe hiyo unaota, acha kuota mchana. Like msee unajua huyu ni Morio. Huyu ni msee umegrow na yeye, msee umemsupport.
Yeah.
But ikifika time yako una feel, bro, nataka nifungue studio.
Yeah.
Msee ana feel bana, we acha kuota mchana. Like nilikuwa nikaa ni hii journey nilikuwa kaa peke yangu. Hakuna msee ana believe naweza kuwa hiyo level.
Yeah. Yeah, hakuna mse ana believe like unaweza kuwa hiyo level.
Unaniget?
Alafu unajua wanasemanga unashikia wale wase wenye umegrow na wale wase wako wa karibu.
Yeah.
Wale wase wako wa karibu kuna mse believe in you. Let me tell you something.
True.
And as you speak now, na najua hii kitu ni ukweli. Hata ma followers wako si wale wase wanakujua. Na wale si tu waliona jina, wako na logo, wako na kazi yako, wakacheki, huyu msee anafanya kitu poa.
True. Akasema,
Lakini unacheki wale wase umegrow nao, wale wase umekaa nao, hakuna mse ata believe in you even a single day.
True.
Wanasemanga nabii afanye nini?
Akubali kwao.
Nabii atambuliki kwao. Buda, hata ung'are kama nyota msee, kwenyu watakuona tu bana, we ni ule the same same person. Unaona? So mi ninaweza sema inaweza kuwa fiti sana kama hii live inaweza anza kwa wasee wako wa karibu. Ama unaona aje bro?
Kweli. True.
Si ndio?
Yeah.
Wasee wanaona huyu msee ni aje, huyu msee anaweza fanya hii kitu. Na ana need support yetu. Kama wasee wangekuwa na roho ya kushikilia msee, manze, Tungekuwa mbali sana.
Tungekuwa far. Kama mi, like, let me tell you something. Nikianza, I started as a music artist, upcoming. Nacheki. Nimemaliza form 4 hapo, ndio niko na soundtrack, kitabu imejaa. Nasema I need kuenda studio. Unaona unaitwa msanii, msanii bila wimbo. Like, hiyo kitu inauma, una feel mazee wewe ni msanii lakini hauna wimbo. So una feel lazima niingie studio, unaambia mamuri niko na ngoma, wanacheka like wanaona hii ni jokes. Jonas waligrow wakiona ukifanya other things. So unacheki?
They don't believe in you.
They don't believe like wewe unaweza kuwa msanii.
Yeah, nakupata bro.
Yeah. Like unaambia msee mimi naweza shoot, anaona hizi shoot gani?
Shoot gani? Shoot gani msee tumegrow naye, tumecheza naye kwa matope.
Msee tumegrow na yeye, tumecheza naye banta, tumefanya nini? Wewe unajua shoot gani?
Banta, umecheza banta?
Like Yeah, obvious. Banta tumecheza, nilikuwa nacheza chupa. Nikikuja na msee aone chupa namwambia tucheze kila, anasema ai ai zi zi zi.
Kila. Banta ulikuwa una make sure umeingiza kwa pill.
Na make sure chupa kwanza ya 1 liter imejaa.
Haki ya Mungu.
In a day naenda na banta moja. Nikirudi jioni hiyo chupa imejaa. Chupa imejaa.
Mimi sijui kama unaweza kumbuka kulikuwa mi game nilikuwa napenda sana nikiwa mtoto, nilikuwa nacheza paa. Wewe kumbuka, unajua paa?
Paa najua unatoa kwa hiyo kifuniko ya nini ya Coke ama Fanta.
Kifuniko ya Exactly. Aha.
Unatoa hiyo paa.
Buda, mimi nilikuwa nimejaza mapaa. Nilikuwa nimejaza paa, nilikuwa naeka kwa ile poly, ile juala. Juala nimejaza hapo. So jua nikiwa shule bana, nilikuwa nazibeba kwa bag.
Yeah.
Break time bana natafuta mabeshte tunacheza paa. Wewe hivi Reezy, wewe umezaliwa mwaka gani? As in short najaribu kuuliza how old are you?
Right now I'm 28.
28?
Yeah, 28.
Walai.
Yeah.
Oh, nice.
But people wanadhani mimi niko maybe 21, 22. Nikishave bana naweza rudi form 1 bana.
Unarudi form 1.
Narudi form 1 nakaa na nyinyi, nachezea shule team.
Nakwambia
Ukiangalia bana ni kule.
Unakaa class unasoma.
Nakaa class tena nasoma vizuri sana.
Ah, hiyo ni poa. So, Reezy umegrow wapi bro?
Mimi nimegrow kwa streets manze, streets za namba 8.
Yeah?
Kibera manze. Lakini ukiambia msee anasema hizi wewe si wa mtaa.
Kibera namba 8.
Juu most of the time ukisikia hata accent yangu mimi siongeangi Sheng. Sheng haikuniingia kama wengine. But nimegrow mtaa. Kiambia mzee nimetoka mtaa anasema hizi wewe si wa mtaa.
Kwa hivyo wewe umegrow kwa streets za namba 8. So you are trying to tell me that if nikikwambia about Katwekera, unajua Katwekera?
Nimegrow kwa streets za namba 8. Katwekera najua vizuri man.
Unajua Mashimoni?
Zote. Nimegrow huko, tunaenda kuchokoza watu huko bana. Tunaenda Mbogi.
Aha.
Tunachokozana huko, umeenda umeocha afro.
Aha. Aha.
Unarudi home bana unaambiwa ulikuwa wapi? Kwanza unajua huwezi rudi home straight juu umeparara. Kwanza unapitia Kihawa uoge. Uoshe miguu unafikiri umeng'ara, unafika home unapigwa kofi, vumbi inatoka hapo.
Na mimi nasemanga if kuna msee yote pale nje anasema amegrow namba 8 lakini ajui place inaitwa Kihawa ama ajui Kihawa ni wapi msee.
Kihawa.
Ah, we basi we bana haujapitia life.
Tukishika mangolomua hapo bana, mvua kwanza ikiwa mingi zinarukaruka tu hapo. Ni kwenda tu na vijiti.
Ya tuki muda unajua muda?
Vijiti tu. Muda. Muda though sikuwa naenda huko sana.
But unajua muda?
Muda najua.
Ulikuwa unaenda kuchimba muda?
Ah, zi, zi, zi. Kuna place ulikuwa una feel yenyewe mbogi imekataa huko hatuwezi enda.
Kwa hivyo Aha.
Juu most of the time sisi tulikuwa tuna run na mbogi. Mbogi watu 6, watu 10. Alafu ile unajua huwezi enda far distance fulani unaambiwa hey, mokoro wako atakuchapa.
One thing I'm sure about yeah, within the zone.
So unabaki within the zone.
But one thing I know about ukiniambia mlikuwa mnaenda na mbogi. Niko sure mbogi mlikuwa mnaepa shule.
Obvious, but kuna wale like unajua tu wewe lazima tu mzazi atakuua. Kwanza unajua mi let me tell you the truth, mkoro wangu walikuwa wale wenye walifanya athlete.
Kweli.
So wamekauka.
Okay.
So ukiimagine bana akisema atakuua, yenyewe unabaki kwa nyumba. Hadi mbogi nakwambia wewe baki, cheki wewe usitoke shule, wewe baki home. Wewe baki shule ama baki home.
Chagua moja.
Chagua moja. Sisi tulikuwa unatolewa kwa mlango hadi gate.
Yeah.
Tunalia uendi shule. Ni viboko kwa baro tu.
Mpaka kwa class. So hakuna vile ungeepa shule, unaepa shule unaenda wapi? Aya, kuna wale marelative watiaji maanko wanakuona ni bwana mtoto wako mahali. So hakuna vile ungeepa shule.
Yeah, hakuna vile ungepa chuo.
Hakuna watu unapiga hesabu nikihepa hata sitamaliza dakika 2.
Kweli.
Ashapigiwa simu.
Info ishafika.
Info ishafika.
Yeah.
Sasa inabidi tu umetulia, tu umevumilia. But alafu unakumbuka hiyo time kulikuwa na NDP bana.
NDP, kulikuwa Ford Kenya.
Unaepa shule unapelekwa pale unapigwa viboko. Sasa imagine unapiga sasa inabidi tuvumilie bana. Hata heri udanganye mwalimu uko msick, akuacha hapa aseme wewe tulia tulia.
Kweli. Nakwambia life, mimi naweza sema life hizo life hiyo enza na life ya saizi mazee imechange. Juu mimi pia unanichekia hapa bro, mimi pia ni msanii nimegrow namba 8. Mimi ni msanii nimegrow namba 8, namba 8 imeni raise.
Yeah.
Yeah, unajua namba 8 unasemanga Kibra ni home of talent.
True.
Kibra imetoa wasanii wengi bro.
Sana. Hadi mimi ushangaa like unapata celeb bana anasema hakuna talent.
Yes.
Hakuna talent huku nje. Sasa anafaa kuja street. Wacha kuenda ma estate bana.
Yeah.
Makul kid hawana talent. Jo msee amelelewa na doo, anatafuta nini?
Hawana. Sure.
Kuja kwa streets.
Na
Enda ghetto pale kwa kichaka, sikia msee akirap. Huyu msee ako na passion.
Kweli. Kweli. Alafu unajua msee anafanya na passion cause pia anataka kutoka hapo.
Anataka kutoka nje. Huyu msee ana idol kwa kina Gen Z, kina waitwaje?
Anataka kutoka nje.
Kina Ye, kina Kanye.
Kina Nas. Yeah.
Msee ana rap.
Yeah, msee ana rap.
Msee ana rap, yani ukisikia unasema yenyewe.
Unasema nyo msee kitu inatoka kwa roho.
Hii kitu inatoka kwa roho, yeah.
Najua okay, hatuongei vibaya about cool kids but hiyo kitu imenibamba. Ma cool kids hawana talent. I'm sorry to say this but it's true.
Unajua ukiwa na kitu, hata ukiwa na sukari gunia, hautailamba.
Kweli.
But ukipata sukari kwa mtu bana kwambia hebu onja kiasi, utakuwa like, niongeze. Juu kuna hiyo tamaa. So wao wako nayo, so wana feel pesa iko, naenda kurap nini? Ama like ile talent haikui more serious.
Yeah,
Juu kana nataka gari anapewa. Unaona? But sisi una struggle ndio uingie studio.
Okay. Sure.
Na kuna wale maproducer wenye kama ngoma yako ni kali ndio utarekodiwa. Kani ya ufalo unarudishwa home bro. Rudi uandike ngoma. And rewrite the song.
Sure.
Yeah.
Yeah, kwa sababu naweza sema hao wanafanya ngoma because they have it.
They have all everything.
Yeah, and they are doing music for fun.
For fun, yeah.
For fun because si ati wanataka do, si ati wanataka ni life poa.
No.
Kama life poa wako nayo, kama ni do wako nayo, so they are doing it for fun.
Yeah.
But unajua mse wa street pale nje wasikaa sisi wenye tuligrow, tulikuwa tunafanya muziki tukisema one day jo hii muziki itakuja kutuomosha.
Mziki jipe, yeah.
Yeah, so inabidi msee hata kama unaandika ngoma, unaandika kutoka kwa heart, unaifanya na passion, you know? Sometimes unaandika kulingana kudepend na story yenye life story yako. Unaelewa? And I think that's the difference.
Yeah.
That hapo ndo tunaona different.
That's the difference between us and them.
Yeah.
Unapata kitu ilikuhappenia, you put it on lyrics.
Sure.
Ni kama kuandika diary.
Kweli.
Unaona unasema la jana kitu fulani imenihappenia, acha niandike chini. But sasa sisi tunaiweka kwa music.
Kweli.
Unaona? Ukiangalia example kwa kama kina King Von akifanya mada kesho unaisikia kwa ngoma yake like I did this and this and this and this and this. Unaona?
Yeah, kweli.
Yeah.
Yeah. Hapo kuna different kubwa sana. Na ndio mimi nasemanga ukitaka kujua tunaongea ukweli juu kama ni do, wasee wako na do hapa nje.
True, wasa wako na
Wasee wako na do. Kuna wale wanatumia do hadi wa leo ndio watoka kina hawajaitoka. Manze wanatumia do mob, wanafanya vida kali, wanaingia wanafanya audio but hawajaitoka.
true.
Wako kama ingekuwa
Yeah, wako unapata msee anakuambia ametumia tu mita bana kurekod ngoma.
yeah.
Hiyo amepea tu director. Bado hajakupea budget ya club ameshoot. Hajakupea hesabu ametumia ya mafuta ku travel nini nini. Una get?
Before video ikae, locations.
Before video ikue, unaona locations. Kwanza angalia wasanii wa bongo bongo, unaona wameng'ara. Bado hujalipa mse designer anamng'arisha hapo hivyo.
Yeah.
Unaona hiyo ni do ametumia. Na bado hajaomoka.
Kweli. Na bado hajaomoka.
Unaona?
Bado wako tu pale anazidi kusukuma. Sasa hapo ndio msio na unapata kuna street kid pale nje anatoka hapa anaenda kwa studio kwanza studio analipa 3K kurekod audio.
Yeah. Cause unapata
Msee anatoka hapa anaenda anarekod ngoma pale kwa studio ya 3K, wakati ani post kesho kutwa imetrend.
yeah. Sikuti imegana, yeah. Hata nakumbuka kuna time yenye ulikuwa unapiga hesabu kutengeneza beat it's almost 3 to 4K. But naweza kuja kwako kama msanii nikwambie man, so nipe hii beat yako. Niende record na tha. Juu sijatengenezewa beat. Alafu niende ni kill hiyo beat kukuliko. Una get? So unapata wasanii kama 10 wametumia the same beat. Mwenye ata blow a blow. But at least nimerecord at a cheaper price na beat si ati nimedownload.
Yani yako.
Ni ya msanii mwenye najua alidownload, alitengenezewa, amenipea.
Ya msanii, ya msanii unajua, Kweli.
Unaona?
Kweli, bro.
So which means my song ikiblow, yake ita blow.
And bro, nataka nikuulize hii swali. Hii swali unajua imekuwa ikinisumbua sana. Unafikiria ni nini inafanya unaona wasanii wa Kenya tunabaki tu same place?
Naweza sema ni kuna ile kitu inaitwa hatuna ile nini ya kusapotiana. Kuna ile kauwivu una feel naweza saidia huyu msee akuwe juu kuniliko. Alafu unapata hawa wasanii wenye wako juu hawana ile like waseme let me start up a record label yenye hata kama nitaacha music itakuwa ina nini. That's why unaona most Nigerians and other countries wanatushinda. Mtu ana legend akiretire asema let me start up a label, niko na wasanii under me. Unaona? So unapata msanii mwenye amewekwa kwa label atakuwa anaandika ngoma kijua, anaandika ngoma kujituma, ngoma ikuwe lit.
Atakuwa anaandika ngoma akijua hata before hata hiyo ngoma already yako soko.
Unaona? Already yako soko, yeah. Plus hapo anaandika ngoma. Andiki ngoma juu anafanya for fun. Unajua? So unapata Kenya pia hakuna hiyo mambo na competition. Kwanza kunafaa kuwa na ka nini, ka organization inaleta vitu kama awards. Ukipiga hesabu, seme mimi nilishinda award jana, sipo utang'ang'ana uandike ngoma ngori ushinde award. Ni kama Grammy. Vile wasee wanang'ang'ana huko nje waandike ngoma ngori ngori, wako kwa Grammy nomination.
Kweli.
So hiyo kitu kama hiyo kwa Kenya.
Yeah, true.
Like unapata kama Nigeria wako na that hiyo nini ya sijui it's hot what?
Hiyo hot, Yeah, sure.
Wana chop 100. So kunafaa kuwa na kitu kama hiyo kwa country yetu. Like msee anaandika ngoma nataka nikuwe top 3.
Nataka nikuwe top 3.
Yeah, Ndio anaandika ngoma ni ngoma kali.
Anaandika ngoma na target. Na target.
Yeah.
Kweli,
Like huku tuko reluctant. Mtu anaamka tu leo ana feel acha niimbe ngodha. Acha niimbe bra. Acha niimbe madem. Juu afikiri hiyo competition iko stiff. So tukiwa na hiyo kitu kinaleta hiyo kukuwa na maybe best music, best video, best, yeah.
Best music of the year, best categories.
Mtu atakuwa anaangalia anasema, nataka ni shoot video ingine ngori juu una get, kutakuwa na hiyo competition.
Vida kali.
But kitu kama hiyo iko Kenya kwa sababu ile tunaoneana wivu.